Hajui mpira.
Unasemaje?
Msemaji,
Kamwambieni msemaji wa Yanga hajui mpira.
Ulimwona alipokuwa anacheza pale half time.
Mpira hautembewi na matokeo mdomoni. Mpira hauzungumzwi. Mpira ni kama ngumi. Anayefanya makosa kwenye ngumi ulingoni ndio anayeadhibiwa. Huwezi sema tunakwenda kumpiga mwanaume mwenzangu, hamna kitu. Ila sasa tumeanza kuiona Simba tuliokuwa tunaitaka.
imefika ile Simba ambayo mlikuwa mnaitaka.
Tumeanza kuiona, haijakaa kwenye level, lakini natumaini itakaa kwenye level. Yeah.
Wanasema ni kama vile yani, sawa mmeshinda, lakini goli la penati kama vile haina nguvu sana.
Ndio maana lina sheria, ingekuwa ni la kupewa la asante lisingekuwa kwenye sheria. Kwenye sheria 17 za mpira la penalty ipo. Ndio maana tumeongezewa dakika ili apatikane mshindi. Na dakika zingeisha bila bila, pangewekwa penalty. Wangechukua ubingwa kwa penalty, wasingechukua kombe. Wao wangeshinda kwa penalty, wasingechukua kombe. Sio wangechukua kombe. Maneno ya mkono, ndio maana nasema wanaosema hivyo mpira hawajui. Kila siku wanajisi ni wao tu.
Ushindi wa pointi tatu wanasema hauna umuhimu sana. Ushindi wa makombe leo hii hauna umuhimu sana kama pointi tatu za la
Narudia tena maneno mengine, ingekuwa una umuhimu ligi ya Zanzibar isingesimama, ligi ya Muungano isingesimama, sawa eh? Na ligi ya bara isingesimama.
Ligi ya bara.
Na wamekubali kuja kucheza, walikuja kama ilikuwa halina nani maana, wamekuja kufanya nini? Wamekuja kucheza ili wapate nini?
kombe.
Sasa kombe wamelikosa, maneno ya mkosaji.
Kwa maana hiyo wameingia kwenye mifumo ya Simba.
Wale nisitaki bichi, lakini nasema hivi, marefa Tanzania tuje kwenye userious, marefa wa Tanzania wanatakiwa jitathmini. Yule refa mmoja anakusanya marefa wote wa Tanzania. Yule refa yaani nimeongea mpaka basi natosha. Yule refa
Wanao walianza kutamba tangu jana.
ndio maana anasema hajui mpira. Anayejua mpira atembee na matokeo. Mimi na miaka zaidi 60 sasa, sijawahi kutembea na matokeo mfukoni, na ningetembea na matokeo mfukoni ningekufa.